Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kama tulivyoripoti hapo awali kuhusiana na nyota ambao Simba wameweza kuwavunjia mikataba, basi tayari nyota hao ambao kwa upande mwingine Simba wamewavunjia mikataba kupitia mitandao yao ya kijamii wameanza kuwaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa fahamu, klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili wameweza kuvunja mikataba ya wachezaji watano wazawa, huku kukiwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kuvunja mikataba ya wachezaji wawili wa kigeni. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili watawatema wachezaji watano mpaka saba kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchika. Hapo awali tuliweza kuripoti taarifa kuhusiana na swala la Simba kuachana na nyota watano wazawa, na tayari nyota hao waliweza kutoka visiwani Zanzibari na kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda katika ofisi za Simba kuweza kukabidhiwa ripoti ama barua zao kutokana na swala la kuvunjiwa mikataba. Miongoni mwa nyota ambao Simba wameweza kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili, nyota wa kwanza ni Nasoro Kapama, ambapo Nasoro Kapama tunashuhudia alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023 akitokea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera. Sasa siku ya leo Nasoro Kapama ameweza kuthibitisha kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Nasoro Kapama ameweza kujiposti akiwa amevalia jezi namba 35 ya klabu ya soka ya Simba, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: asanteni mpaka wakati mwingine tena, akaweka kimoji cha Simba nguvu moja. Hapa ni Nasoro Kapama akithibitisha kwamba ndoa yake na Simba imefikia tamati. Kwa hiyo ameweza kuaga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mpaka wakati mwingine tena. Za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu Simba walikuwa wakitaka kumtoa kwa mkopo, lakini yeye ndiye aliyeomba kuvunja mkataba kwa sababu alikuwa na ofa mezani kutoka Geita Gold, Mtibwa Sugar sambamba na Ihefu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe atakwenda kuchagua ni wapi ambapo atakwenda. Sasa mara baada ya Kapama kuaga ikithibitisha kwamba Simba wametamana naye, nyota mwingine ambaye inavyosemekana anafuatia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Shabani Idi Chilunda, ambapo uongozi wa Simba umeweza kumwambia atafute timu nyingine na tayari ameondoka visiwani Zanzibari. Nyota watatu ni nyota anaofahamika kwa jina la Abdalla Hamis, ambapo nyota huyu tunashuhudia anacheza eneo la kiungo, lakini kocha Abdelhack Benchika amependekeza atolewe kwa mkopo. Basi taarifa zilizopo ni kwamba Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji ndio vilabu ambavyo vimeweza kutuma ofa ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na swala la kumnasa mchezaji huyu kwa mkopo. Lakini nyota mwingine ni Ahmed Feruzi Teru, ambapo golikipa huyu Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo katika vilabu vya ligi kuu ili aweze kuongeza ujuzi. Na nyota watano mzawa ambaye klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana naye ni Jimson Mwanuke, ambapo Mwanuke ni miongoni mwa wachezaji waliojiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023 akitokea Gwambina, na watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwa The Wonder Kid huyu, lakini ndio hivyo, changamoto ya kutokupata nafasi ya kucheza ndiyo ambayo imemuondoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia Nasoro Kapama tayari amethibitisha kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba na ameweza kuaga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Aubin Kramo jina lake linakwenda kuondolewa katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwasajili msimu uliopita. Kwa hiyo mara baada ya jina lake kuondolewa, basi Simba wataweza kupata nafasi ya kumsajili Babucarr Sarr katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika. Kwa hiyo idadi ya wachezaji 12 ya Simba itaendelea kubaki pale pale, huku Babacar Sarr, mchezaji mpya ambaye Simba amemsajili kutokea US Monastir, atakwenda kuingia katika usajili wa Simba. Na kama Simba watakwenda kumsajili mshambuliaji kwa mujibu wa mapendekezo ambayo kocha ameweza kupendekeza dakika hizi za mwisho kwamba akiomba kuletewa mshambuliaji, basi kuna uwezekano mkubwa kati ya Moses Phiri ama Saido Ntibazonkiza, mmoja wapo atakwenda kuondoka ndani ya kikosi Cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo siku ya leo imekuwa gumzo kuhusiana na Nasoro Kapama kuaga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club.